Okay, so tushuke hapa. Nimechukua microphone yangu mradi nisikie vizuri. Okay guys, nilikuwa nataka niongelee swala fulani hivi la swala la kuna mtu aliuliza hapo comment. Video itakuwa fupi tu. Aliuliza unaweza ukanunua nyumba Marekani hata kama wewe upo Tanzania au upo Kenya au upo nje ya Marekani au sio Marekani au sio mkazi wa Marekani, unaweza ukanunua nyumba? Jibu lake ni ndio. Jibu lake ni nini? Ndio. Tunakuja hapa. Mastore makubwa makubwa Marekani hapo kila sehemu, haijalishi mji mdogo mji mkubwa, unakuta kuna mastore na parking inakuwa kubwa kama hivyo unavyoziona. Kwa hiyo jibu lake ni nini? Jibu lake ni ndio, unaweza kununua nyumba Marekani. Umeona kama hapa unabidi mimi navuka, sina haja ya kusubiri eti gari lipite afu mimi ndo nivuke. Kwa hiyo gari unakuta zinaniheshimu wewe mtembea kwa miguu. Ndio uzuri wa Marekani, sheria zipo hivyo. Kwa hiyo unaweza kumiliki nyumba ndugu yangu Marekani kabla hata kama nimalize video yangu kidogo hapa, hata kama sio raia, unaweza sio raia au sio mkazi wa Marekani, lakini unaweza ukamiliki nyumba upo hapo. Lakini sasa Marekani wana system hii, ukiwa raia au ukiwa mkazi au ukiwa raia wa Marekani, maanake unanunua nyumba kwa mortgage. Unajua mortgage ni system fulani, let me show you. Ipo unanunua, unalipa down payment. Down payment watakwambia kiasi fulani, sijui kama unaniona hapo. Down payment watakwambia kiasi fulani, labda 20% ya nyumba, labda nyumba labda inauzwa dola 100,000 au dola 200,000 au dola 80,000. Nimewatengenezea video, nimewaonyesha bei za nyumba kurenti na kununua zipoje. Kwa hiyo labda unataka kununua, unauzwa labda nyumba inauzwa dola 100,000 ambao ni very expensive. Umeona, very very expensive. You have to pay for down payment. Down payment inakuwa labda 20%. Umeona? 20% ya ile 100,000, dola 100,000 unailipa. Ukishailipa, alafu taratibu unalipa kila mwezi mortgage. Mortgage inakuwa wanakwambia labda kila mwezi watakwambia wenyewe utakuwa unalipa shilingi ngapi. System ya Marekani ipo hivyo. Kwa hiyo inakuwa inarahisisha kama unataka kumiliki nyumba unaweza ukalipa tu ile down payment, lakini kuna down payment ndogo hadi 3% unalipa ya ile pesa yote, alafu unalipa taratibu taratibu. Kwa hiyo unaweza ukatumia miaka mingi, unaweza kukuta mtu anatumia hata miaka 30 analipa. Wow, what a cool car. Okay, kwa hiyo ndio ipo hivyo. Lakini sasa ukiwa kama sio raia au ukai Marekani, ukae huku US, maana yake unatakiwa ununue nyumba kwa pesa yote. Kwa mfano kama nyumba inauzwa 100,000, unatakiwa ununue pesa yote 100,000, unatakiwa uilipe on the spot. Lakini pesa hiyo watu wengi wanakuta uwezi, labda uwe tajiri na unaweza ukapata green card au kazi wa kukaa hapa. Kwa mfano kama unakuja Marekani una invest, na kuinvest Marekani wanatakaga at least uwe na dola 500,000 au dola milioni 1 ili mradi uinvest US. Umeona? Wow, what's a nice car. So ipo hivyo. So I hope you understand. So see you next time. Bye bye.